بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fasaidu man ista'adda lidari al-qarar, mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye ni mwema ni yule ambaye atajiandaa kwa ajili ya makazi ambayo yatakuwa ni milele, kwa ajili ya nyumba ambayo atakwenda kuishi milele. Walam yanshaghil bidari albawar, na wala hatojishughulisha na nyumba ambayo makazi yake ni yenye kuondoka na kumalizika, ambayo ni dunia. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isiwashughulishe mali yenu wala wasiwashughulishe watoto wenu kutokamana na ibada ya Allah. Mtu ukaacha kuifanya ibada ya Allah kwa sababu ya mali ambayo unayoimiliki. Mtu ukaacha kuifanya ibada ya Allah kwa sababu ya maisha ambayo kwamba unayoyatafuta katika dunia hii, ukaacha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya watoto ambao unaowamiliki unawatafutia riziki katika dunia hii. Waman yaf'al dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo lipi? Akaweza kushughulishwa na mali yake, akaweza kushughulishwa na watoto wake, akaacha kumtaja Allah jalla fi ula, akaacha kumfanyia ibada Allah jalla fi ula, faulaika humul khasirun, watu hao ni wale ambao waliopata hasara mbele ya Allah jalla fi ula. Na hali hii ipo katika ulimwengu huu. Leo mtu ana biashara yake, inafika kipindi cha kwenda kumtaja Allah jalla fi ula, inafika wakati wa kwenda kuifanya ibada kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Anaona pindi atakapoifunga biashara yake na kwenda kumfanyia ibada Allah jalla fi ula, biashara ile bila shaka itakuwa imelala. Kuna fedha kuwepo kwake msikitini atakuwa ni mwenye kuzikosa. Anasahau ya kwamba huyo Allah jalla fi ula ndiye ambaye anompa riziki. Lau Allah subhanahu wa ta'ala atataka asikupe riziki, basi unaweza kukaa biashara yako ikiwa wazi na wakati wa sala ikiwa unaendelea, na usiuzie mtu hata mmoja, au usipate faida kwenye biashara ambayo unayoifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa anfiqu mimma razaqnakum, na vitoweni vile ambavyo tumewaruzuku, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu hajajiliwa na safari ya kifo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akaanza kusema ya Allah, laiti ungenipa muda ambao ni mchache, laiti angalau ungenipa muda ambao niweze kufanya ibada. Fa asaddaqa wa akun minas salihin, nikaweza kutoa zaka na niwe ni miongoni mwa wale watu waliokuwa wema, yani watu ambao watakwenda kuifanya ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na wala haiwezi kuisubirisha nafsi ya kiumbe chochote pindi unapofika wakati wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa habari Kwa yale ambayo mnayoyafanya katika dunia. Hii ni Suratul Munafiqun kuanzia aya nambari 9 mpaka aya nambari 11.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.